Sote tunatambua ya kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, kiko kwenye mchakato wa uchaguzi wa viongozi wa chama hicho ngazi mbalimbali, na hasa baada ya kukaliwa kooni na msajili wa vyama vya siasa, mchakato umeanza. Tumeshuhudia wakichaguliwa wenye viti ngazi ya kanda, na mchakato wa moto sana upo ngazi sasa ya taifa kumpata mwenyekiti wa chama hicho, makamu mwenyekiti na viongozi wengine ngazi ya taifa. Lakini ndugu zangu, jambo ambalo linatia wasiwasi na linatia mashaka juu ya chama hiki cha kisiasa ambacho kimsingi kimekuwa kikijipambanua kwamba ni chama ambacho kinapigania demokrasia ndani ya taifa letu la Tanzania. Ni chama ambacho kimekuwa kikinyoshea kidole serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutoa lawama nyingi ya kwamba demokrasia imebanwa, na wamekuwa wakilalamika kweli kweli. Sasa unapotoa lawama kwa wengine kwamba wamekiuka misingi ya demokrasia, sisi wachambuzi wa mambo na wanasheria unatufanya turudi nyuma na tutoe macho yetu na masikio yetu kupima mchakato wako wa uchaguzi ndani ya chama chako. Wewe ambaye unadai demokrasia, je, ndani ya chama chako kuna hiyo demokrasia unayoitaka? Maana ndugu zangu wa Tanzania, niseme ni hatari sana kuwa na vyama vya siasa ambavyo vinapigania demokrasia, lakini ndani ya vyama husika hakuna demokrasia. Vyama hivyo ni hatari sana, maanake havipaswi hata kidogo hata kufikiriwa kupewa nchi. Maana kama kimeshindwa chama husika tu ndani ya wanachama wake wenyewe kulinda misingi ya kidemokrasia, iweje tukikipa nchi chama hiki, kinawezaje kuongoza taifa letu kwa Watanzania wengi ambao wengine si wanachama wa chama hicho? Kitaua misingi yote ya demokrasia hata iliyokwisha kujengwa ndani ya taifa letu la Tanzania. Ndugu zangu, nimesikitishwa sana na nimekuwa ni mfuatiliaji mkubwa wa mchakato mzima wa uchaguzi wa viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Na mimi kwa nini nimekuwa so much inquisitive juu ya jambo hili? Kwa sababu ninatamani kujua na kuona kwa vitendo hii demokrasia ambao jamaa wamekuwa wakipigania kelele kwa miaka yote, hivi iko ndani ya Chadema? Hilo ni swala la msingi sana, kwa sababu tusiwe wa kwanza kunyoshea wengine vidole kimoja, kumbe vitano vinatuhukumu sisi. Sasa nimekuwa ninatamani sana kuona ndani ya hiki chama kweli kuna demokrasia, kuanzia mchakato wa viongozi wa wanachama kuomba kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Na sisi wachambuzi wa mambo tunapima, je, swala la uchukuaji wa fomu liko huru kwa watu wote wenye sifa? Swala la kugombea liko huru kwa watu wote wenye sifa kugombea nafasi mbalimbali za uongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo? Na je, mchakato mzima uko huru na unasimamiwa kweli kweli na kanuni za taratibu, sheria na misingi mbalimbali ya kidemokrasia? Ama maamuzi yanafanywa na kikundi cha watu fulani ambao wamehodhi kile chama na wanaamua wafanye nini na wanamuweka wanayemtaka na wanalazimisha kumweka madarakani wanayemtaka nje ya matakwa ya wanachama. Chama chochote cha siasa kinapofika hatua ya kuwa na kundi la watu ambao wao ndio wanaamua mustakabali wa chama husika, chama hicho hakifai hata kidogo kupewa fursa ya kuongoza taifa letu la Tanzania, na ni hatari sana. Maana tusipokuwa na demokrasia ndani ya chama husika, mnaanza kuvunja miiko na misingi ya demokrasia ndani ya chama husika, huku kwenye taifa itakuwa ni hatari sana, na niombe Watanzania wawe makini na vyama vya namna hii. Nimesikitishwa sana ndugu zangu na kauli ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndugu Freeman Mbowe aliyoitoa hivi karibuni wiki iliyopita akiongea na baadhi ya wanachama wa chama hiki, na masikitiko makubwa ni kusikia na kuona kauli hiyo inatolewa mbele ya wanachama, alafu wanachama hao wanapiga makofi na kushangilia kauli ambayo kimsingi ni ya hovyo na inakiuka misingi ya demokrasia.
Ndani ya chama husika. Ndugu Freeman Mbowe anasema wamekaa vikao, wameshauriana, wamejadiliana kwamba ndugu Tundu Lissu achukue fomu na agombee nafasi ya makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa. Kauli hii ndugu zangu mimi imenishangaza na imenishtua kwa sababu ni kauli moja ambayo imetolewa na mwenyekiti. Ndugu Freeman Mbowe ndio mwenyekiti wa Chadema mpaka sasa hivi tunavyoongea. Lakini la pili, tukumbuke ndugu Freeman Mbowe pia ni mgombea, ni miongoni mwa wagombea wa nafasi ya wenyekiti. Anataka kutetea nafasi hiyo baada ya kukaa madarakani kwa muda mrefu zaidi ya miaka 20. Mwenyekiti wa taifa anapotangazia umma wa Tanzania na umma wa wanachama wake kwenye chama ambacho kinaitwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ya kwamba amekaa vikao au amefanya majadiliano ya kwamba nafasi ya makamu mwenyekiti tumemuomba fulani ndiyo agombee. Wewe unapokuwa mwenyekiti wa chama lakini pia na wewe ni mgombea, unapotoa kauli kama hiyo, swali tunalojiuliza, umekaa na nani huyo ambaye ndiye aliye na mamlaka ya kuamrisha kwamba fulani achukue fomu, fulani asichukue fomu? Naomba ndugu yangu Freeman Mbowe atusaidie sisi wa Tanzania na wapenda demokrasia na wanaharakati wa masuala ya kidemokrasia, alikaa na nani ambaye ndiye ana mamlaka ndani ya Chadema ya kuamuru kwamba fulani achukue fomu kwa sababu tunamtaka akae kwenye nafasi fulani na fulani asichukue fomu? Ni chombo kipi kwa mujibu wa katiba ya Chadema ambacho kimepewa mamlaka ya kukaa na kuamua kwamba Tundu Lissu achukue fomu kwa sababu tunamtaka awe makamu mwenyekiti kabla ya mkutano mkuu ambao unachagua makamu mwenyekiti na mwenyekiti wa Chadema Taifa? Ninaomba kujua, kwa sababu chama ambacho kinajiendesha kwa mujibu wa misingi ya demokrasia ni lazima kiache wazi mchakato wa uchukuaji wa fomu na urejeshaji wa fomu na mchakato mzima wa uchaguzi uwe huru kwa wanachama wote wenye sifa kwa mujibu wa sheria za nchi na kwa mujibu wa katiba ya chama husika. Unapotokea kiongozi wa kitaifa ukatoa tamko ya kwamba fulani sisi tumekaa ndio tunasema agombee kuwa mwenyekiti, hili jambo si sahihi kwa mujibu wa katiba ya chama husika, lakini si sahihi pia kwa mujibu wa sheria za nchi na misingi ya demokrasia ndani ya vyama vya siasa. Kauli kama hiyo madhara yake ni makubwa sana. Maana yake ni kwamba unautangazia umma wa wanachama wako ya kwamba mtu yoyote asithubutu kuchukua fomu ya kugombea umakamu mwenyekiti. Na hata kama kuna mtu anataka kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti, maana yake kwa kauli ya mwenyekiti wa taifa imewazuia wanachadema wengi wenye nia njema ya kugombea nafasi ya uongozi ndani ya Chadema wasigombee nafasi hiyo. Kisa yupo anayekubalika na Mbowe na kikundi chake ambacho wamekaa wameamua. Hicho kikundi, ndugu Mbowe, kimepata wapi mamlaka ya kuamulia wanachadema ni nani achukue fomu ya makamu mwenyekiti? Ndugu zangu, kauli hiyo imenipa wasiwasi sana na imethibitisha ya kwamba ndani ya chama hiki hakuna demokrasia na kinaongozwa na kikundi cha watu ambao ndio wanaoamua kwamba nini kifanyike ndani ya chama hiki. Na ndio maana mtu anakaa madarakani zaidi ya miaka 20 hana mpango wa kuondoka, kwa sababu ni nani akae kwenye hicho kiti ni maamuzi ya kikundi cha watu wachache na si wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo waamue mustakabali wa chama chao. Ndugu zangu, kauli hiyo inaturudisha nyuma sana katika misingi ya demokrasia ndani ya taifa letu la Tanzania. Inaturudisha nyuma sana wale Watanzania waliokuwa wanaamini ya kwamba yumkini Chama cha Demokrasia na Maendeleo kikipewa nafasi ya kuongoza taifa la Tanzania kitashamirisha demokrasia ndani ya nchi yetu. Mimi niwaambie Watanzania, Chadema hawana mpango na demokrasia ndani ya taifa letu. Ikiwa wameshindwa kuimarisha misingi ya demokrasia ndani ya chama chao chenyewe, hawawezi kuimarisha misingi ya demokrasia ndani ya taifa letu. Kumekuwa na watu walalamika, oh, hatuna uhuru wa vyombo vya habari. Mimi nawaambia, mkiwapa Chadema nchi hii, hata hizo media houses zitachomwa moto. Kwa sababu ikiwa uwazi na uhuru wa wanachama kugombea nafasi za uongozi ndani ya chama hiki ni tatizo, hatuwezi kuwapa nchi na wanakosa sifa ya kuliongoza taifa letu la Tanzania.
Mimi ni muombe ndugu Mbowe pamoja na viongozi wenzake wauache mchakato wa uchaguzi wa viongozi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo uwe huru kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi, na wanachama wote wenye sifa wawe huru kugombea nafasi hizo. Si sahihi hata kidogo kutangazia umma wa Tanzania na wanachama wako ya kwamba sisi tumekaa, fulani ndiyo ambaye tumeona anafaa na tumemwagiza ajaze fomu ya kugombea makamu mwenyekiti. Hao wengine ambao ninyi mnaona hawafai lakini wana sifa na wanachadema wanaona wanafaa, inakuwaje haki yao ya kugombea ndani ya chama hicho? Kauli hiyo ni kauli ambayo inapaswa kupigwa vita na kupingwa na kila Mtanzania mpenda demokrasia ndani ya taifa letu la Tanzania. Kauli hiyo inapaswa kupigwa vita kabisa na kukemewa. Ni kauli ya ovyo ambayo mimi sikuitegemea kuisikia ikitamkwa na kiongozi wa ngazi ya juu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Mchakato wa uchaguzi ndani ya chama hiki uachwe uwe huru na wa haki, na wajumbe wa mkutano mkuu wenye mamlaka ya kuchagua viongozi hawa waachwe wachague viongozi kutokana na sera zao na mikakati na mipango mizuri walionayo ya kuimarisha demokrasia na uwazi wa matumizi ya fedha ndani ya chama hiki. Na mimi niwaambie wanachadema, tukiendelea kuendekeza umwinyi na usultani ndani ya Chadema, hiki chama kitakufa muda sio mrefu. Mimi nawaambia, chama chochote kile ambacho kitaendekeza usultani na umwinyi ndani ya chama chake kinakiuka waziwazi misingi ya demokrasia, misingi ya uwazi katika mapato na matumizi ya fedha. Chama hicho kitakufa, hakitafika mbali, kwa sababu haiwezekani chama chenye wanachama wengi kama ambavyo wanadai kwamba wana wanachama wengi king'ang'anie mtu mmoja na kundi fulani la watu kwamba hawa ndio ambao wanafaa kuongoza chama hicho. Na unapokuwa kiongozi unakaa madarakani zaidi ya miaka 20, alafu bado unauaminisha umma na wanachama wako ya kwamba hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akashika ile nafasi, wewe hufai kuwa kiongozi. Kiongozi yoyote yule bora lazima awe na succession plan, awe na mkakati wa kuandaa viongozi wengine watakaokalia kiti hicho mara baada yake. Unapokaa miaka 20 alafu bado inatokea genge la watu wanaandamana kwenda kuchukulia fomu wakiamini ya kwamba hakuna mwenyekiti mwingine wa taifa ambaye anaweza kusimama na kukaa kwenye kile kiti nje ya Freeman Mbowe. Ndugu Mbowe, umefeli kwenye swala la uongozi. Na mimi ningekuwa ni mmoja wa wajumbe wa mkutano mkuu wa Chadema, ningesingekupa kura yangu, kwa sababu sitegemei ukae madarakani miaka 20 usiwe na mkakati wa kuandaa viongozi wengine wa kuwaibua ambao unajua kwamba mimi nikiondoka wana uwezo wa kuongoza chama hiki. Hiyo ni leadership failure kubwa sana ambayo Bwana Mbowe ameionyesha. Na mimi niwaombe wanachadema, jitathimini, viongozi wenu, wajumbe wa mkutano wenu mkuu, jitathimini. Mkiwa mnahitaji chama hiki kiweze kuendelea, hakikisheni mnaimarisha misingi ya demokrasia ndani ya chama chenu. Watanzania najua wameona kwamba chama ambacho kinaua misingi ya demokrasia ndani ya chama chake chenyewe hakiwezi hata kidogo kuwa na legitimacy ya kudai demokrasia katika ngazi ya kitaifa. Unaposhindwa kuimarisha misingi ya demokrasia ndani ya chama chako, unaamrisha na kudikteti wanachama wamchague fulani kwa sababu umekaa wewe na kundi lako. Sio demokrasia. Na hatuwezi kuendesha vyama vya siasa namna hiyo. Vyama vya siasa sio mali ya mtu, vimesajiliwa kwa mujibu wa sheria, ni mali ya wanachama na kinaendeshwa kwa mujibu wa vikao halali, kwa mujibu wa katiba na sheria ya nchi, kwa mujibu wa katiba ya vyama husika. Chama kinapokiuka katiba yake yenyewe na kundi fulani la watu ndio linaloamua fulani akae pale, ni anguko kubwa sana la chama hicho. Na mimi naamini Chadema wasipojirekebisha wana anguko kubwa sana kuanzia uchaguzi unaokuja wa mwakani 2020. Watanzania mtaona. Sasa hivi tunakiita ni chama kikuu cha upinzani, lakini na uhakika mwakani sio chama kikuu cha upinzani tena baada ya uchaguzi mkuu. Kwa kukiuka misingi hii ya kikatiba ndani ya chama chao ya kidemokrasia na kuamua kuendesha chama kwa matakwa ya kundi fulani la watu, Watanzania sio wajinga, wanaona, na wao wajiandae tu kisaikolojia baada ya uchaguzi mkuu mwakani, kwa sababu wameamua wao wenyewe kujichimbia makaburi yao kwa kukiuka misingi ya demokrasia ndani ya chama chao. Na kutokana na kauli hiyo, sitegemei sasa hata kuona mtu anachukua fomu ya kugombea makamu mwenyekiti, sababu mwenyekiti ameshasema tunayemtaka ni fulani. Hii si demokrasia ndani ya chama. Ni aibu kwa chama kinachojiita Chama cha Demokrasia na Maendeleo kutoa kauli ile, ni aibu. Nimwombe ndugu Freeman Mbowe ajitafakari kwa hiyo kauli, aitishe vyombo vya habari, aongee na umma wa Chadema, aifute hiyo kauli.
na kuruhusu mchakato wa uchaguzi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo uwe huru kwa mwanachadema mwenye sifa ya kugombea nafasi yoyote ngazi ya kanda, ngazi ya taifa, wachukue fomu na wagombee. Lakini la pili, ndugu zangu, mmemsikia bwana mmoja, ndugu Godbless Lema, amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa kanda ya kaskazini Chadema. Anasema kwenye moja ya vipaumbele vyake ni kuiangamiza CCM. Kipaumbele chake cha kwanza kuiangamiza CCM, kuiangamiza CCM, kuiangamiza CCM. Kwa namna mnavyoendesha chama chenu na kukiuka misingi ya demokrasia ndani ya chama chenu, hamwezi kuiangamiza CCM. CCM ni chama kinachojiendesha kwa misingi ya demokrasia, ni chama kinachojiendesha kwa kujali watu na kuzingatia utu wa watu, ni chama kinachoshughulika na shida za watu, ni chama kinachoheshimu maoni ya watu, ni chama cha ukombozi wa taifa hili, lakini ni chama kinachoendeshwa kitaasisi. Katika vyama vyote vya siasa ndani ya taifa hili la Tanzania, naweza kuthubutu kusema CCM ndiyo chama kinachojiendesha kitaasisi na kina misingi kuanzia ngazi ya mashina huko chini waliko wa Tanzania mpaka ngazi ya taifa. CCM haifanyiwi maamuzi na mtu mmoja, maamuzi yake yanafanywa na vikao, na kina mizizi mpaka ngazi ya mashina kule chini. Kina mizizi, kina ofisi, kina mtandao nchi nzima. Ndugu Godbless Lema, utaishia sana kuwa frustrated kama unaingia na maono ya kukiangamiza Chama cha Mapinduzi. Hautaweza. Chama cha Mapinduzi ni kama jabali fulani hivi ambalo huwezi hata siku moja kuwaza kwamba wewe utakwenda kuliangamiza kwa kuendesha chama chenu wenyewe na kukiuka misingi ya demokrasia ndani ya chama chenu cha Chadema. Chama chenu hata hakina hata ofisi za matawi, hakina misingi huko chini. Hata ofisi za wilaya zenyewe ukiziona huwezi amini kwamba ni ofisi za chama kikuu cha upinzani kinachopata ruzuku ya kutosha kila mwezi kutoka serikalini na kina wabunge wengi bungeni. Ofisi za mkoa zenyewe ni za kuzitafuta. Makao makuu yenyewe ndio hivyo kama mnavyoiona. Ndugu yangu, ikiwa ninyi wenyewe ndani ya chama chenu bado ni tatizo, hauwezi kuwaza kukiangamiza Chama cha Mapinduzi. Mimi ningetegemea moja ya sera yako ingekuwa ni kwenda kuimarisha demokrasia ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hapo mimi ningekuelewa, ningekuunga mkono sana kwamba lengo kubwa ni kwenda kuimarisha demokrasia, ni kwenda kuimarisha uwazi wa mapato na matumizi na ruzuku ya serikali ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Mimi hapo ningekuelewa na ningesema hapo wewe umeanza vizuri. Lakini huku kwako moto unafukuta huku, uje uangamize ile jabali inaitwa CCM, uliwezi. CCM haiendeshwi Twitter na Instagram. CCM ina mtandao mpana kuanzia ngazi ya mashina. CCM inaendeshwa kitaasisi. Tatizo lenu ninyi ofisi zenu haziko kwa watu, ziko Instagram na Twitter. Kuna watu wenu huko mmewateua kuwa makatibu wenu wa Instagram na Twitter, sio ndio kuna branches zenu huko. Watanzania wako Instagram na Twitter. Watanzania wanahitaji maisha bora. Watanzania wanahitaji chama kinachogusa maisha yao. Ndicho Chama cha Mapinduzi kinachofanya. Unakuja kukiangamiza namna gani? Watu wana kero za maji, Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yake kinatatua kero za maji. Watu wana shida ya umeme, sasa hivi mpaka nyumba za makuti zinawekea umeme. Watoto walikuwa waendi shuleni, sasa hivi wanasoma bure. Mtandao wa barabara nchi nzima na mambo makubwa yanayofanywa. Wakina mama wanatuliwa ndoo, miradi mikubwa ya maji. Huwezi kutumia Twitter na Instagram bwana kukiangusha Chama cha Mapinduzi. Mimi kama mchambuzi wa masuala ya kisiasa, ushauri wangu wa bure, kama huo ndio mkakati wako ulionao ndugu yangu, umeferi na utakuwa frustrated. Na yamkini hata usitimize hiyo miaka 5 ya uongozi waliokuchagua, kwa sababu huwezi kukiangamiza Chama cha Mapinduzi. Msipojenga msingi imara kuanzia ngazi ya mashina huku kwa watu na kushughulika na shida za watu na kuamua kutoka Instagram na Twitter na kurudi kushughulika na maisha ya watu, hamtaweza kuiangusha Chama cha Mapinduzi. Itakuwa ni ndoto za mchana, na Chama cha Mapinduzi kitaendelea kujiimarisha sana. Na mimi nimekwisha kuambia kwamba kitendo cha ninyi pia kususia uchaguzi wa serikali za mitaa, CCM imeshinda kwa zaidi ya 99%. Mwakani maanguko upande wa vyama vya upinzani ni makubwa sana, kwa sababu viongozi hao waliochaguliwa, wenye viti wa vitongoji, wa vijiji, wa mitaa, wa Chama cha Mapinduzi, Wanakwenda kushughulika na shida za watu, na ninaamini hawatalala. Na kwa kuwa wanakwenda kushughulika na shida za watu, wanaunganisha muunganiko na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wa CCM Taifa. Sasa ninyi wapinzani mnapitia wapi? Hilo angamizo mnalokwenda kulifanya mnapitia wapi? Kwa sababu kuanzia ngazi ya chini ya msingi kabisa ya serikali za mitaa, Chama cha Mapinduzi kimeshinda kwa zaidi ya asilimia 99. Hivi mwakani Tume ya Taifa ya Uchaguzi ikitangaza kwamba kimeshinda zaidi ya asilimia 90, 95, 98, utamlaumu nani? Kwa sababu huko Twitter na Instagram, ndugu zangu, ninyi huku chini hampo na hamna mpango huku chini. Mmeamua kukaa Twitter na Instagram. Twitter na Instagram hazipigi kura. Wanaopiga kura ni hawa wananchi wa huku chini, wakulima hawa, wafugaji hawa, ambao Chama cha Mapinduzi ndicho kimeinvest kwao, kimewekeza kwao na kinashughulika nao na kimewapelekea viongozi wanaokwenda kushughulika na shida zao. Wewe unakwenda kupata wapi legitimacy ya kudai ya kwamba unakwenda kukiangamiza Chama cha Mapinduzi? Kwa hiyo nimshauri ndugu yangu Lema abadilishe kipaumbele chake, na mimi ningemshauri kipaumbele chake kiwe kupambana na usultani na umwinyi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Akishajiimarisha huko ndio aanze kufikiria labda baada ya miaka mingine, na hiyo iwe ni vizazi vingine miaka 50 ijayo, kwamba una uwezo wa kuanzisha Chama cha Mapinduzi.
Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Inshallah, you'll find.